KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Kile ambacho nitazungumzia kwa siku ya leo ni kitendo ambacho bila shaka na imani ya kwamba tayari umekwisha kisikia, lakini kukishuhudia ndio nina mashaka, hujawahi kabisa ukishuhudia. Na tayari kama umekwisha kishuhudia, basi tunakuomba utoe mchango wako kwenye comment, na vile vile tunaweza kukucontact ili uweze kututhibitishia kwa ushahidi. Ni kitendo ambacho huwa kinadaiwa ya kwamba hutokea baada ya mke wa mtu kuchepuka. Mume wake huwa akimzindika, humfanyia madawa ya kienyeji. Mke wake anapochepuka ndio huhuzunishwa kwa uume wa mwanaume ambaye atakuwa amekutana naye uweze kunasa kwenye uke na kushindwa kabisa kuchomoka hadi pale mume atakapopata taarifa na kushuhudia kitendo kile na kumpa adhabu yule ambaye atakuwa amefanya kitendo hicho, na hususan mke wake. Kitendo hicho, kutokana na utafiti ambao tayari tumekwisha fanya, ni kitendo ambacho hutokea kwa nadra sana, na ni kitendo ambacho hutokea katika hali kabisa ya kawaida ya binadamu, na sio kitendo ambacho hutokea katika hali ya mazingira kama watu wanavyofahamisha. Ni uvumi mtupu na hakuna lolote ambalo huwa likifanyika katika njia hiyo ya ambayo inadaiwa ni njia ya kimazingira. Na kama kuna yule ambaye anaweza akatuthibitishia jambo hilo, basi anakaribishwa. Kwa hiyo KyataOnline tutakuwekea wazi kabisa ni kitu gani ambacho hupelekea uume kunasa katika uke na kushindwa kuchomoka katika uke. Ni kitendo ambacho hutokea kabisa katika hali ya kawaida ya mfumo wa binadamu. KyataOnline, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea. KyataOnline tunazungumzia kitendo hichi ambacho moja kwa moja katika jamii zetu ni kitendo ambacho huwa kikiambatanishwa na nguvu za giza. Inadaiwa ya kwamba mwanamke yule mwenye tabia ya kuchepuka, aidha mwanaume ambaye anamshakia mke wake kwenda nje ya ndoa kuchepuka, huwa akimfanyia mazindiko, aidha dawa za kienyeji, ili wakati ambapo atakapotoka nje ya ndoa, atakapoenda nje ya ndoa kuchepuka huko kwa lugha nyepesi, basi moja kwa moja aweze kunaswa na kuumbuka. Kwa hiyo kitendo hiki katika jamii, sio tu katika jamii zetu za Kiafrika, bali ni ulimwengu mzima huwa matukio kama hayo yakitokea. Kulingana na utafiti ambao tumefanya, ni kitendo ambacho hutokea kwa nadra sana, lakini ni kitendo ambacho kipo. Ila tatizo ambalo lipo ni pale ambapo hali hiyo inapotokea, ni hali ambayo huambatanishwa moja kwa moja na nguvu za giza, ili hali ya kwamba ni kitendo cha kawaida kabisa katika mfumo wa mwanamke, ni hali ambayo hutokea katika hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo tutakuzungumzia ni kitu gani ambacho huwa kikitokea hadi kufikia uume kunasa katika uke. Tumewahi kusikia ya kwamba kuna mwanamke na mwanaume ambao wamekamatwa na kupelekwa hospitali haraka baada ya tupu zao kushindwa kuachana, yani mwanaume uume wake ulinasa katika uke na kushindwa kuchomoka na kupiga mayowe huku na kule, kuwapeleka hospitali hadi kufikia kutoa uume ambao unakuwa umenasa katika uke. Lakini huwa hatuoni kabisa uthibitisho na huwa inaishia kama vile uvumi. Ni nani huyo ambaye kitendo hicho kimemtokea? Ni akina nani? Ni mwanamke gani? Ni mke wa nani? Ni mwanaume gani ambaye jambo hilo limemsibu? Kwa hiyo kuna kuwa na utata fulani kwa sababu hakuna ushahidi na hakuna kinachoonekana, na inaishia tu kuwa uvumi hivyo. Kwa hiyo jambo hili limetupelekea kufanya utafiti mpaka kugundua mengi yale ambayo tunakuletea kwa siku ya leo. Jambo hili kwanza kabisa huwa linatajwa hivyo kutokana ya kwamba mke wa mtu ni sumu. Kumtongoza mke wa mtu, aidha kutoka na mke wa mtu, ni jambo ambalo katika jamii yetu ni jambo ambalo halikubaliki kabisa, na sio jamii yetu tu, na jamii nyingine tofauti hazikubaliani kabisa na jambo hilo. Kwa hiyo katika kuziwia tabia za watu ambao wana tabia hizi za kuwatongoza wake za watu, ndio kunakuwa na matukio kama haya, kunakuwa na hadithi kama hizi, aidha na matukio kama haya ambayo yatamfanya mtu kushindwa kabisa kumtongoza mke wa mtu na kutafuta mwanamke ambaye atakuwa na yeye ni mke wake binafsi. Kwa hiyo inakuwa ni lugha ambazo zitamfanya mtu kushindwa kabisa kufanya uovu huo. Kwa hiyo kunakuwa mojawapo ni kama hii hapa, utupu. Pindi utakapotoka na mke wa mtu, basi ume wako unaweza ukanasa kwenye uke wa mwanamke yule ambaye utakuwa umetoka naye, ambaye ni mke wa mtu. Labda mume wake alimfanyia madawa fulani ili kumzindika pale ambapo atataka kuchepuka na mwanaume mwingine aweze kuaibika na aweze kugundulika. Kwa hiyo kunatumiwa mambo kama hayo na wanaume kuwa na hofu, kwa maana aidha pindi utakaponasa katika uke, basi itakuwa ni aibu moja kwa moja na utatambulika kwamba fulani ana tabia ya kuchepuka na wake za watu, na ni jambo ambalo haliridhishi katika jamii. Kwa hiyo ndio inatumiwa lugha kama hiyo. Kwa hiyo jambo hili halina uhusiano wowote na mazingira ya kienyeji, aidha ni mazindiko, dawa za kienyeji, sijui kwa babu na vibuyu vyake na kadhalika, bali huwa tu ni lugha ambayo inatumiwa ili watu wasiendi kinyume na maadili. Kwa hiyo kitendo hiki huwa kinatokea, lakini ni kwa nadra kabisa, na ni kitendo ambacho kisayansi Kina maelezo yake na ni wakati gani huwa kinatokea. Ni kitendo ambacho katika mfumo mwanamke, aidha katika mwili wa mwanamke, kwanza wanakufahamisha kwamba katika uke kama santimeta 3 aidha 4 hivi unapoingia katika uke kuna aina ya mishipa miwili, mishipa miwili ambayo huwa ikikakamaa ndio inasababisha uume, iwapo uume utakuwa ndani mle, kuweza kunasa na kushindwa kutoka. Lakini utajiuliza kivipi mishipa hiyo inaweza ikakakamaa? Mishipa hiyo inakakamaa na inakakamaa kwenye hali yake ya kawaida, huwa inakakamaa kipindi ambapo mwanamke anakuwa katika mshindo. Mshindo ni pale mwanamke anapopata ile ladha ya tendo la ndoa katika hali ile ya kumaliza, kufika kileleni katika lugha ambayo inaeleweka vizuri. Mwanamke anapofika kileleni ndio mishipa huwa hiyo inakakamaa, na inapokakamaa ndio inampa ile ladha ya kusikia kama kweli kafika kileleni. Lakini mishipa hiyo hiyo pindi inapokakamaa bila yeye kutarajia, aidha bila yeye, yani si kwa kupenda kwake, inatokea tu hivyo bila yeye kutarajia. Ni kama vile wacheza mpira wanafahamu, ni kama vile msuli, kwa lugha ya Kifaransa wanasema cramp, ni kama vile cramp inatokea bila yeye kutarajia, wala sio yeye anayesababisha jambo hilo. Kwa hiyo misuli aidha mishipa ile inapokakamaa ndio inafanya uume unapokuwa upo ndani pale unaweza kunaswa, unanaswa kutokana na mishipa ile kukakamaa, na inaponasa vile ndio inakuwa mshihiri na manga, unashindwa kabisa kujikwamua pale, na ukikaa vibaya inakuwa ni aibu, na kama kweli ni mke wa mtu inakuwa ni tatizo. Na nikukumbushe tu ya kwamba kitendo hichi, aidha hali hii haitokei kwa mwanamke wa kawaida, inatokea kwa mke wa mtu. Utajiuliza kwa nini tu itokee kwa mke wa mtu? Na sio hivyo. Na kwa mwanamke wa kawaida inaweza kutokea kwa sababu ni mfumo wote wa kawaida. Hali ya mwanamke ambaye ni mke wa mtu na mwanamke wa kawaida ni mfumo wote upo sawa, ni mfumo ambao ni kawaida kabisa kwa wanawake. Kwa hiyo inatokea kwa mwanamke ambaye ni mke wa mtu kwa sababu moja tu, hofu. Kwa sababu mke wa mtu ambaye anajitambua ni mke wa mtu anapokwenda nje ya ndoa lazima awe na hofu, na anapokuwa na hofu ndo control ya ile mishipa inakuwa haifanyi kazi kikawaida, inakuwa iko kama vile over, inafanya kazi katika hali yake ambayo sio ya kawaida. Inapokakamaa pale inakuwa mwanamke sio yeye anaye control, na inapokakamaa mwanaume anaposhindwa kuchomoa uume wake ndio inazidisha tena matatizo, kwa sababu anapatwa tena na hofu, na ile hofu inazidisha mtu kutokuwa na control na mishipa ile kuendelea kuziwia uume usiweze kuchomoka. Kwa hiyo inakuwa ni shida kabisa. Kwa hiyo hali hiyo inapotokea moja kwa moja lazima ile hali ya purukushani itakayotokea kutakuwa na wasiwasi, labda kumwita jirani, kumpigia fulani simu, na pale unapompigia jirani fulani simu ili aje, kuna tukio fulani hajawahi kuliona, labda aliwahi kulisikia tu hivyo. Kwa hiyo anapokuja ndani ndio tayari tatizo linakwenda katika jamii na wote kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo watu wanaitana, inakuwa ni vurugu mtaani, lakini haijawahi kutokea hivi kiurahisi. Ndio maana nimekuambia kwamba kama umewahi kushuhudia, basi tunakuomba kwa mchango wako uweze kuweka comment yako hapo, utufahamishe ilikuwaje, ili tuweze kuelewa na tupate taarifa zaidi kuhusu hali hiyo. Lakini hadi kufikia leo hii kitendo hichi ni huwa kikitokea kwa nadra kabisa. Na mishipa hiyo kukakamaa, mishipa hiyo ambayo inapatikana katika santimeta kama 4-3 hivi za uke, mishipa hiyo kukakamaa kwake kunatokana na upungufu wa homoni fulani ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanamke, mfumo wa mwanamke. Ndio wakati zinapopungua zinapelekea hali hiyo kutokea. Na jambo hili linapotokea ni jambo la kawaida kabisa. Unaweza kupiga simu hospitali, aidha kwa jirani, na labda kuweza kuita gari la wagonjwa lile mpaka nyumbani kuja kutoa huduma ya kwanza. Na wanapofika pale watakuchukueni, wataangalia ni kitu gani ambacho kimetokea. Na jambo ambalo hufanyika ni jambo la kawaida, na ikiwa kwamba tayari kuna kadamnasi nje, watu kuna vurugu nini, wanataka wajue kuna kitu gani kinachoendelea, ndio pale huwa wakiwachukua kuweka kwenye kitanda kile na kuingiza kwenye gari la wagonjwa na kuwapeleka moja kwa moja hospitali, na uvumi kuzagaa mjini, kuna watu hivi na hivi, na mara nyingi huwa watu hao wakihifadhiwa ili wasiweze kujulikana na kina nani, kwa sababu huenda ni mke wa mtu, mume wa mtu, italeta dhahama mjini. Kwa hiyo mnapelekwa hospitali hivyo, na mnapopelekwa hospitali huwa ni jambo la kawaida kabisa. Kumbuka ya kwamba huwa ni mishipa, misuli kwa mwanamke ambayo inakuwa imechachamaa, hana control, hawezi kuicontrol mishipa hiyo.
ambayo imepelekea uume kunasa pale. Kwa hiyo mnapofikishwa hospitali pale ni jambo la kawaida na ni jambo dogo sana ambalo hufanyika, ni kama vile wanavyopima tezi dume. Ni kidole huwa kinawekwa katika njia ya nyuma na kupelekea mishipa ile kuweza kuachia na uume kuweza kuchomoka. Kwa hiyo pindi nesi yule pindi anapoingiza kidole katika njia ya nyuma kwa mwanamke, huwa inapelekea mishipa ile ambayo ilikuwa imenasa ili na kuziwia uume usiweze kuchomoka inaweza kuachia, na ni baada ya muda, ni labda dakika 30 au saa moja au zaidi ya saa kabisa, kupelekea hivyo na uume kuchomoka, lakini mwanaume tayari anakuwa amelipata joto la jiwe. Na kama mme ni katika anga hizo, basi atataka kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, ni kitu gani kimeendelea, na labda anaweza akapata taarifa na kutaka kujua ni nani. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, lakini ni kitendo ambacho hutokea kwa nadra sana kabisa, na ndio maana tumeanza mwanzo kabisa kwa kujiamini ya kwamba kama kuna yule ambaye amewahi kushuhudia kitendo kama hicho, aidha yoyote yule ambaye aliweza kuwatibu watu kimeujiza na vibuyu vyake kuwachanisha watu ambao uume umekwama aidha umenasa katika uke, basi tunamkaribisha ili aweze kutupa faida zaidi. Ni KyataOnline, tuna mengi ya kukuletea, endelea kuwa nasi na vile vile tunakuomba usisahau kusubscribe channel yetu. Tuna mengi tumekuandalieni. Asanteni.